Ndio naona kabisa kama unapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe leo na emlete mimbari. Nataka nikuone vizuri, nikufundishe na ili somo litaendelea. Nimesema mimbari. Dogo unavuta bangi ni? Sema mimbari, wewe unashika basha. Mimbari huijui? Beba speaker basi kama hujui mimbari. Eh? Yaani utakuwa mganga wa kienyeji. Hiyo ulioshika hiyo ni nini? Hiyo ulioshika ni nini? Eti analeta karatasi. Vipi Francis? Weka hapo. Yaani mimbari huijui? Hey. Kwa kweli kazi ipo. Na wewe ulikuwa hujui mimbari, usimcheke. Unajua mimbari? Eh? Asema ukweli, ulikuwa unajua? Mtuma mimbari anaenda kushika. Sasa hizi si bahasha Francis. Mimbari na bahasha vinahusiana. Ah, my God, my Lord. Mimbari. Au umesema hii sio madhabahu. Hii sio hii inaitwa mimbari. Amen. Madhabahu huwezi ukaibeba. Hii mimbari. Mwambie mwenzako mimbari. Sio mimba, mimbari. Yesu akasema mimba. We, mimba iko madhabahuni. We vipi we? Bwana Yesu asifiwe sana. Andika ndoto ni halisi. Andika usipuuze ndoto maana ndoto ni halisi. Usipuuze ndoto maana ndoto ni halisi. Nitaongea hivi hivi ninavyoongea taratibu. Nataka uelewe kitu ambacho nataka nifundishe kesho na wiki nzima nitazungumza kwa habari ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya nini? Ya ndoto. Usipuuze ndoto maana ndoto ni halisi. Nianze kwa kuuliza, wangapi waga tunaota hapa? Inua mikono yako. Unaota? Okay, wangapi wote? Yaani lango lako la ndoto limefutwa wote. Basi mko vizuri kama mnaota. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataalamu wanasema mtu asiyeota ana matatizo. Yaani ukiona mtu haoti kisayansi ana matatizo. Kwa sababu mwanadamu lazima aote. Kuna wanaoota kila siku, kuna wanaoota mara moja kwa wiki, kuna wanaoota baada ya siku tatu. Lakini ni ndoto. Mara nyingi Mungu anatumia ndoto kuzungumza na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatumia nini? Ndoto kuongea na watu. Kwa nini Mungu anatumia sana ndoto kuzungumza na watu? Ziko sababu mbili ambazo zinamfanya Mungu atumie ndoto iwe ni njia rahisi sana kuongea na watu kuliko njia nyingine. Sababu ya kwanza ni kwa sababu watu hawaijui sauti ya Mungu, hawaielewi sauti ya Mungu. Mungu angetamani au anasema na wewe, au wakati mwingine anaongea na wewe, lakini huijui sauti ya Mungu ikoje. Kwa hiyo Mungu njia rahisi ambayo anaitumia, anatumia lango la ndoto. Anatumia, anakuotesha, anakuonyesha vitu kwenye ulimwengu wa roho. Utaona kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Utaona Samueli wa kwanza. Tusome kidogo hapo, sura ya 3. Yaani natamani unisikilize kwa sababu hii kitu ni muhimu sana katika maisha yetu na nitaendelea nayo, yaani kuna vitu vingi sana nitakueleza ambavyo ulikuwa hujawahi kusikia. Samueli wa 3 sura ya 3. Utasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Mpaka ule mstari wa 10. Tunaona, utasoma kwa wakati wako. Ila nataka tu nisikilize, andiko nisikilize. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ukisoma mahali hapo utaona kisa cha mtoto aitwaye Samueli.
Samueli maisha yake alikuwa ni kukaa kanisani, kwa sababu mamake Ana aliteseka na uzao, namna ya kumpata Samueli. Akaenda mbele za Mungu, akaomba maombi ya nadhiri. Akamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitamtoa kuwa mtumishi wako. Samueli alipozaliwa akamuweka madhabahuni kwa nabii mmoja, kwa kuhani, kwa mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Eli. Eli maisha yake alikuwa ni kanisani. Alikuwa na kiti chake pale, muda mwingi anakaa. Samueli analala kanisani. Wakati Samueli anaendelea na maombi, alipolala Mungu akamuita. Alipomuita Mungu akazani ameitwa na Eli, akaenda kwa Eli. Eli akamwambia, mimi sijakuita, kalale tena. Kwa mara ya pili akamuita Eli, akasema sijakuita. Lakini Biblia inasema wakati huo sauti ya Mungu ilikuwa ni adimu. Sauti ya Mungu ilikuwa ni adimu. Mara tatu Eli akajua kabisa ni Mungu anayemuita. Eli akamwambia Samueli, utakapoitwa kwa mara nyingine mwambie niko hapa mtumishi wako, nena na kusikia. Tunaona Mungu anazungumza na Samueli baada ya kufundishwa sauti ya Mungu. Mungu uwaga anaongea na watu, ila watu hawajui kuitambua sauti ya Mungu. Ndio maana Mungu anaona njia rahisi na nyepesi sana kuzungumza na maisha yetu ni kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu ya pili kwa nini Mungu anasema na watu kupitia ndoto, kwa sababu ya shughuli, ya ubize wa maisha. Kwa sababu ya ubize wa maisha. Mungu anapotaka kuzungumza na mtu huwaga anatafuta utulivu. Mungu azungumzi na mtu ambaye yuko tu anatembea tembea sokoni, anaenda mtaani. Hapana, Mungu analeta utulivu. Sasa fikiria maisha ya Dar es Salaam. Mimi nilibahatika kukaa Ubungo miaka 18 iliyopita. Nilikuwa naona mjomba wangu alikuwa anaamka saa 9, anaondoka, anakuja kurudi usiku. Akirudi tu wakati mwingine anashindwa kula chakula, anaoga, analala. Sasa Mungu hawezi kupata utulivu wa kuzungumza na wewe, kwa sababu Mungu anahitaji utulivu anapotaka kuzungumza na wewe. Anahitaji umpe muda uombe, utafakari, utulie, usiwe na mambo mengi. Mungu hapo anaweza akazungumza na wewe. Sasa kulingana na hizo sababu mbili, Mungu anatumia sana ndoto. Kuna watu mnaota ndoto alafu mnasema ni ndoto tu, mnapuuza. Kuna watu kwenye Biblia walisema ni ndoto tu, nitakuonyesha huko mbeleni, kumbe mambo yalikuwa ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mbona muitikia amina? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu anazungumza kupitia nini? Ndoto. Nisikilize. Kuna tofauti kati ya ndoto na maono. Msaidie huyo mzee atakuja aanguka atoe meno. Usilale mterevu. Kuna tofauti ya ndoto na nini? Maono. Mtu mmoja niambie maono ni nini na ndoto ni nini? Hamjui? Watu wa Mungu. Maono ni nini na ndoto ni nini? Kibiblia. Wewe sinaongea na wewe. Sema Debora. Ndoto? Amen. Japokuwa yeye ametafsiri maono kwa muktadha wa kijamii. Sasa nataka tuzungumze maono kwa muktadha wa Biblia. Kwa muktadha wa kijamii yuko sahihi. Nina maono. Yaani maana yake una mipango ya mbeleni. Sema amina. Hiyo ni kwa muktadha wa kijamii. Tafsiri ya kawaida, nina maono. I say, Bwana, mimi katika huduma yangu nina maono. Nina maono ya kwamba ili kanisa baada ya miaka 5-7 litavunjwa, litajengwa kanisa kubwa. Hiyo ni maono. Sasa kwa muktadha au kwa mazingira ya Biblia, maono ni nini? Na ndoto ni nini? Kawaida Tunasema ndoto ni picha ambayo inamjia mtu akiwa amelala. Anayeota ndoto lazima awe amesinzia usingizi, tena usingizi mzito. Unanisikia vizuri? Huwezi kuota, huwezi ukasema naota afu upo tu. Yaani kwa mfano kama mimi hapa nasema naota bwana, naota. Naota, nitakuwa ni muongo. Ndoto lazima uwe umelala usingizi mzito, ndipo unapoona picha halisi kwenye mazingira fulani, mpaka uwe umelala. Lakini tuone kidogo kwa habari ya tofauti kati ya ndoto na maono. Tuone kidogo, tuone watu walivyoota. Tunasema ni matukio yanayomtokea mtu akiwa macho. No, ni matukio, ni ndoto, ni hali ya matukio yanayomjia mtu wakati amelala katika usingizi mzito. Ndani ya matukio hayo kuna watu, mazingira, sauti, wanyama na vitu kama hivyo. Hemu tuone kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 33 na ule mstari wa 14 hadi wa 16. Uone kwamba ndoto mpaka uwe umelala usingizi, yani lazima uwe umelala. Ukishasikia sehemu mtu anasema ndoto, maana yake huyu mtu alikuwa amelala. Ndoto ndio maana tushauriwi sana kulala mchana. Maana utasikia mtu anakuambia hizo ni ndoto za mchana, yani maana yake ni ndoto zisizotimia. Bwana Yesu asifiwe sana. 33:14 hadi 17 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu wajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu katika usingizi kitandani. Unapokuwa umelala ndipo ndoto inapotokea, unaanza kuona. Lazima ujue kwamba mwanadamu anapolala, nisikilize, yaani wewe unapolala kinacholala ni mwili. Unanisikiliza eh? Ukisinzia kinachosinzia ni nini? Ni mwili, lakini roho inakuwa iko macho. Na ndio maana unapokufa kinachokufa ni mwili, roho inabaki hai. Kwa nini watu leo wanaamini kwamba kuna mizimu, kuna roho za wababu zinaongea? Kwa sababu walikufa miili, lakini roho zao zinaishi katikati ya watu. Kwa hiyo unapolala mwili unalala. Ukilala hapa mwili hauwezi ukaenda kijijini kwenu, wala mwili huwezi ukaenda popote pale, lakini roho ina uwezo wa kusafiri ikaenda mpaka kijijini kwenu, ukaanza kuona mazingira, ukaanza kuonyeshwa vitu. Sijui nazungumza na mtu? Nazungumza na mtu? Am I talking with somebody? Sema yes. Am I talking with someone? We kubali hata kama hujui. We vipi wewe? Ndo raha ya kuwa kanisani. Unaongea Kiingereza hata kama hujatarajia. Bwana asifiwe. Lakini kutokujua Kiingereza sio dhambi, ila kutokuwa na Yesu ndo dhambi. Bwana asifiwe. Sasa tukisema maono ni matukio yanayomtokea mtu akiwa macho hajalala. Maono kibibilia, yani unakuwa macho, unaona vitu ambavyo hakuna anayeweza kuviona. Maono unaona hivi. Kwa hiyo kati tofauti ya ndoto na maono, ndoto mpaka uwe umelala, maono unakuwa nini? Macho. Rose Muhando aliimba wimbo akasema, naona kama maono ila ndivyo ulivyo. Hey! Biblia inasema Musa akasema nitageuka niyaone maono haya. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4, Musa wakati kijiti kinaungua, kinateketea, anaona moto unawaka kwenye kichaka lakini hakiteketei. Musa akasema nitageuka niyaone maono. Yaani yuko macho anaona hivi, anaona hivi naota au anajipangusa macho, lakini anaona. Sasa wakati mwingine maono ni ngumu sana kuyafikia, yaani kufunguliwa macho ya rohoni ukaona waziwazi. Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango chako unachowekeza kwa Mungu. Sema amen. Ndio maana wakati mwingine Mungu atupi maono kwa sababu dunia tunayoishi imeharibika. Unajua iko hivi, angekupa maono wewe ungeshindwa hata kusafiri. Kwa sababu ya uwezekano unayepanda naye daradara, kati ya watu 40 ambao wamepanda daradara wako 6 ni majini, wana kwato na kucha ndefu mpaka zimetokezea kwenye kioo cha nje.
Sasa just imagine Mungu anakuonyesha maono, umepanda unaona kwato. Utapiga kelele wewe. Yai! Konda shusha hapo. Hata kama ulikuwa unaenda Kariakoo, umepandia Chanika mwisho, ukifika Kwangwale shusha. Mungu akufungue macho tu, uanze kuona maono wazi. Unashangaa mtu amekaa lakini hana miguu. Au mtu amekaa kichwa kimeangalia pembeni. Halafu anachatia hapa pembeni. Anafanya hivi. Huwezi kuvumilia. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatufunika macho. Tungeishi kwa uoga. Kwa sababu kuna mitego mingi shetani anaitumia. Halo. Bwana asifiwe. Lakini haya maono utayaona kwenye Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kornelio mchana kweupe, masaa kama haya, ghafla anaona maono. Sasa hili neno maono waga linatumiwa vibaya. Isitoshe na vijana wa kilokole. Nimeonyeshwa, nimeona maono, wewe ndio utakuwa mke wangu. Mwambie muongo, umeota ndoto. Muulize ulikuwa wapi usiku nimelala. Mwambie hiyo ni ndoto baba, acha uongo mtumishi wa Bwana. Maono ni hapa niko nafundisha hivi, macho yanafunguka. Naanza kuona kumbe fulani waga sio binadamu. Naongea lakini una kichwa cha nyoka kobra. Bwana Yesu asifiwe sana. Kornelio akaona maono. Utaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3 hadi wa 12. Wakati Sauli ametokewa na Mungu, Anania kula anaona maono. Mungu anamwambia kuna mtumishi wangu namtuma, kamuombee, anaitwa Sauli. Anatafuta mtu wa kumsaidia. Maono. Wangapi mmeweza kutofautisha maono na ndoto? Mmetofautisha hapo? Mmeelewa vizuri? Okay, mimi nitafundisha leo, lakini pia nikimaliza nitataka nitafsiri baadhi ya ndoto ambazo zinakuchanganya au unaona. Yaani sikiliza, wiki zilizobaki za maombi ni kufundisha na kuombea maono. Kwa sababu uwe na uhakika ukiota ndoto mbaya au nzuri, usiposhughulika, ukiota mbaya usipoishughulikia lazima itimie, kwa sababu ndoto ni nini? Ni halisi. Ukiota unavunjika mguu, usije kusema ah, ni ndoto tu. Ukiota nyumba imeungua, ah, ni ndoto tu. Ukiota mama yako amekufa, ah, ni ndoto tu. Ukiota umepoteza hela, ah, ni ndoto tu. Tena unaota umepoteza hela, unaamka kabisa, unaenda unaziangalia kabatini. Shetani huyu, kumbe zipo. Hafu uchukui hatua, kumbe zipo. Shindwa kabisa. Shindwa haitoshi. You have to, lazima uombe, kwa sababu ndoto ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu, kuna baadhi ya makanisa hawaamini katika ndoto. Yaani wanapinga kitu kinachoitwa ndoto na uwezo ukakifundisha madhabahuni kwao. Lakini Biblia imesema, amen. Amen. Kitu ambacho kinawafanya wapinge ndoto hawa watu, kitu ambacho kinawafanya wapinge ndoto kwamba ndoto hapana, wana sababu mbili. Nazo hizo sababu zinapatikana kwenye Mhubiri 5 mstari wa 3 na ule mstari wa 7. Wana sababu mbili tu, lakini nitakuja nikuonyeshe kwamba usipuuze ndoto. Hawa wanaojitetea kwamba mambo ya ndoto hapana, kanisa litakiwi litembee katika ndoto. Kuna kitu nitakusisitiza hapo kuhusiana na ndoto. Hebu tuangalie Mhubiri 5. Biblia inasema hivi, mstari wa 3 inasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa hiyo unapoota wanakuambia hii ni ndoto ya shughuli nyingi. Si kila ndoto ya shughuli nyingi. Ndoto za shughuli nyingi zinajulikana. Bwana asifiwe. Shughuli nyingi maana yake ni kile kitu ambacho kimeshika ufahamu wako. Wewe ni mama ntilie au wewe unauza nyanya sokoni, ghafla unalala unaota unamuuzia mteja nyanya. Wala usitafute tafsiri. Ni shughuli nyingi tu, ni kawaida. Sasa hiyo haitoshi kusema kwamba hakuna ndoto, lakini ukiangalia mstari wa 7, Biblia inasema hicho hicho kitabu, Biblia inasema maana ndivyo alivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili wa maneno mengi, walakini wewe umche Mungu. Kwa hiyo wengi sana wanatumia hii mistari miwili kukataa kwa habari ya ndoto.
Lakini mimi nataka nikuhakikishie kwamba usipuuze nini? Ndoto, kwa sababu mimi nimekwisha ziota mara nyingi na zinatimia na naziona. Sasa twende kidogo tusonge mbele. Nataka tuangalie neno ndoto kwenye Biblia limeandikwa mara ngapi? Neno ndoto. Uje uone kwamba ndoto ni muhimu sana. Neno ndoto kwenye Biblia limeandikwa mara ngapi? Neno ndoto kwenye Biblia limeandikwa mara 86. Yaani ndoto, ndoto, ndoto mara 86. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini neno njozi kwenye Biblia limeandikwa na mara 12. Ndoto na njozi ni kitu kimoja, ila ni misemo tofauti ambayo imetumika. Halo? Sawa sawa ukisema 1000 afu ukasema buku. Buku sio Kiswahili fasaha kwa sababu akijasanifishwa. Ila kwa mazingira ya Kitanzania ukisema buku, hata bibi kizee anajua buku ni shingapi? Ni shingapi? Ni 1000. Kwa hiyo njozi na ndoto ni kitu kimoja. Kwa hiyo neno njozi limeandikwa mara 12 na neno ndoto limeandikwa mara 86. Unapoona kitu kimerudiwa kwenye Biblia ni muhimu sana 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 sana. Sasa kwenye Biblia ndoto zilizootwa ni ndoto 23. Yaani ndoto zilizootwa na watu mbalimbali ni ndoto ngapi? 23. Na hizo idadi ya watu walioota hizo ndoto ni watu 15. Kuna watu waliota ndoto mara 3, wengine mara 2, wengine mara 1, wengine mara 4. Waliota, nitakuonyesha huko mbeleni. Waliota ndoto na zikatimia. Mimi nataka nizungumze kwa habari ya ndoto ambayo hiyo ndoto ukiota usipochukua hatua, kama ni mbaya au nzuri, huenda kama ni nzuri usione, ila kama ni mbaya ukaiona usipochukua hatua. Kwa hiyo ndoto zilizootwa kwenye Biblia ni jumla ya ndoto 23, lakini idadi ya walioota ni watu 15. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Bwana asifiwe. Wangapi umeota usiku wa leo? Umeota na unakumbuka? Nyosha mkono hivi. Nyosha basi. Uliota unakumbuka, okay. Wangapi mliota jana na mnakumbuka? Wangapi mliota juzi? Okay, wangapi mliota wiki iliyopita na unakumbuka? Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe kidogo. Kabla ya kuangalia hawa walioota, nataka tuangalie kitu kimoja. Kwa nini unaota huku unasahau? Kwa nini? Kwa nini unaota na unasahau? Hivi wewe hujawahi kuamka usingizi unasema unapiga kichwa, jamani nikumbuke au ujue nishaotaga ndoto moja ilikuwa nzuri ila nikaja shetani akaichukua. Nikatamani nirudi tena niite usingizi uje, ila ndio imeshaisha. Sasa kwa nini unaota na huku unasahau? Namba moja, asili ya ndoto. Ndoto zina uwezo wa kupotea. Kibibilia ndoto ina mabawa, inaweza ikapaa, ikapeperuka. Yaani asili ya ndoto yenyewe. Kwa nini unasahau asili ya ndoto? Asili ya ndoto, ndoto inaweza ikapotea. Unaweza ukaota afu ukasahau. Kesho nitakuonyesha kwenye Biblia namna mfalme mmoja anaitwa Nebukadneza alivyoota akasahau. Ujue aliota, wafalme walikuwa ni wababe. Aliota akasahau, alafu akawaita waganga wake wote na wachawi. Yeye alikuwa mwabudu Mungu. Akasema anataka tafsiri, msipo tafsiri na waua. Yaani muikumbuke, yaani mimi nimeota alafu naita watu nasema mkumbuke ndoto niliyoota, sijawasimulia na mimi nimesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto inaweza ikafanyaje? Ikapotea. Zina uwezo wa kukimbia. Kitabu cha Ayubu 20 mstari wa 8, tutafutie Pastor Gideon hapo, alafu tusomee Ayubu 20 mstari wa 8. Unaenda kama pichoti. Unafanya haraka sana maana nataka tupate muda wa kuona ndoto na kutafsiri ndoto kidogo.
Biblia inasema ataruka mfano wa ndoto.
Aha. Eh?
Ataruka mfano wa ndoto.
Ataruka mfano wa ndoto. Kumbe ndoto inaruka. Amen.
Amen.
Unasahau kwa sababu ndoto inafanyaje?
Inaruka.
Inaruka, ehe.
Asionekane.
Asionekane.
Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku.
Naam. Atafukuzwa kama maono ya usiku. Ndoto inaweza ikafukuzwa. Shetani anaweza akafukuza ndoto. Na kwa nini shetani anafukuza ndoto? Wakati mwingine hataki uchukue hatua, kwa sababu Mungu anaweza akawa anakuambia jambo la muhimu sana. Anakuonyesha ajali ya mume wako, anakuonyesha msiba nyumbani kwenu, au Mungu anakuonyesha hatari kwamba unashambuliwa, kwamba kuna roho mbaya inakufuata, kuna roho ya aibu inakufuata. Sasa shetani anachokifanya unapoota, anaikimbiza ile ndoto ili usiikumbuke, ukaomba au ukatafuta msaada wa kufunga au ukaibatilisha na kuikataa. Kwa hiyo anachokifanya, ile ndoto anaipeperusha, anaifukuza, unaamka ukumbuki. Alafu yakishakupata ndo unaanza kukumbuka kwamba ni kweli niliota, nakumbuka niliota ndoto hii, lakini unakuwa umekwisha chelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unaota na unasahau? Namba 2, shetani anaiba ndoto. Kawaida shetani ni mwizi tu, anaiba ndoto. Anakuja anaichukua pap. Unatakiwa ukumbuke kwamba ndoto ni neno la Mungu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Neno la Mungu sio mpaka ambacho kimeandikwa huko. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Unanielewa vizuri? Kuna jambo naweza nikakwambia mimi hapa nahubiri, sijalisoma hapa, lakini Mungu kaliweka kwa wakati huo ili nikwambie. Unanielewa sijui? Sasa Mungu waga anaagiza ujumbe kupitia ndoto. Maneno Mungu angetamani mzungumze ana kwa ana, lakini haiwezekani. Kwa hiyo anachokifanya, anatumia ndoto kuleta maneno anayotaka kuambie. Kwa hiyo anapoyaleta, shetani yeye ni kuiba. Kwa mfano utaona Yesu alifundisha siku moja akatoa mfano wa mpanzi, jinsi mpanzi alivyoenda kupanda mbegu. Kuna nyingine zilidondoka njiani, hivyo Biblia inasema ndege wa angani wakaja wakazitafuna ili zisiote. Biblia inasema watu kama hao ni aina ya watu wanaosikia neno la Mungu, lakini shetani anakuja analiiba, analichukua ili wasije wakamwamini Mungu. Shetani anachokifanya katika maisha yetu ili tusipige hatua ni kuhakikisha anaondoa neno la Mungu, kwa sababu hakuna imani kama hakuna neno la Mungu. Hakuna kukua kiroho kama hakuna neno la Mungu. Hakuna kusimama ukapambana na changamoto za kimaisha na changamoto za kidunia kama hauna neno la Mungu. Ndio maana shetani akitaka akumalize kila siku nasema, cha kwanza atakunyima muda wa kwenda kusikiliza neno la Mungu. Cha pili atakunyima muda wa kusoma neno la Mungu. Atahakikisha wewe sio rafiki wa neno la Mungu, kwa sababu ukiwa rafiki wa neno la Mungu lazima maisha yako yatabadilika, kwa sababu Mungu ni neno na neno ni Mungu mwenyewe. Kisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na pasipo neno hakuna jambo lililofanyika, naye neno alikaa kwa Mungu. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu lina pumzi ya uhai, lina uwezo wa kuuisha, lina uwezo wa kuponya, lina uwezo wa kuleta matumaini mapya hata kama umekata tamaa. Kwa hiyo shetani akitaka mmalize mtu, cha kwanza anamtenga na kanisa ili asije akasikia neno, kwa sababu neno moja linaweza likamwondoa mtu katika maangamizi. Sema amina. Bwana asifiwe. Unaelewa kitu nazungumza ndugu yangu? Maelekezo ya ndotoni ni muhimu sana, maana yanaweza kuongoza maisha yako. Nisikilize, ukiamua kuomba kwa dhati, Mungu ana uwezo wa kuelekeza sio kupitia nabii, kupitia wewe ukaona direction ya maisha yako. Hello, nikupe story? Hii ni ya kweli na kushuhudia mbele za Mungu. Jamaa mmoja ameoa mke, wameokoka. Ila mke akawa na mashaka na jamaa. Akawa na mashaka. Na hili jambo lilitokea mwaka 2023 nadhani, kama sio 24. 23 22. Akawa na mashaka na jamaa. Mbona huyu jamaa simuelewi? Kama kuna vitu anafanya. Jamaa simu yake anaenda nayo chooni. Alafu nyie mnao kwenda na simu chooni muwe makini sana. Nilikuwa nasikiliza kisa cha jana, mtu mmoja alipata paralysis anaongea na simu, akapooza mwili. Sasa kizazi hiki mtu anaona anapoteza muda. Yaani kama tungekuwa busy namna hii, unaenda kukata gogo wakati huo uko na simu WhatsApp, una chat, hello, hey, ujambo?
Yaani unaenda chooni kujisaidia, wakati huo uko TikTok. Bwana asifiwe. Kama ingekuwa hivyo kwamba unapoingia chooni umeweka Mathayo 7:7 unaisoma, nadhani shetani asingetugusa. Sasa huyu mama, sio mama, ni mdada in search, akapata mashaka. Simu ya mume wake hata akiacha hapo ametegeshea, ukigusa tu inapiga rrrr, ina password huwezi kuzijua. Kamuomba Mungu, Mungu nataka unielekeze kuna nini hapa. Usiku amelala akaona ndoto, anaambiwa hiyo password chora hivi, chora hivi, chora hivi, chora hivi, chora hivi. Unajua kuna watu mmeweka password mpaka unajiuliza hii simu ni ya jambazi? Simu ni ya kwako, kwa nini unaweka mapassword mengi sana? Yaani anaichora, anaenda hivi, anarudi hivi, anapiga hivi, yani siku ukifa wewe, ukidondoka njiani utaozea pale. Hakuna mtu atakaye kusaidia. Yaani uwezi hiyo password labda akufundishe siku 5, hata wiki hauwezi ukaishika. Za kina Francis. Unachora, unaenda kushoto, unarudi kulia, unaenda juu, unaenda chini. Mungu akamtokea. Akaota, anamwambia mtu, anamwambia chora hivi, chora hivi, chora hivi, chora hivi. Akachora. Akaanza kusoma. Anashangaa kumbe mume wake ni jambazi sugu. Bwana asifiwe sana. Na hapo ametegeshea alarm saa 8:30 usiku, anaamka anaenda kazini. Anamwambia kuna mzigo nimeufuata Mabibo, sijui mimi ni dalali nasambaza vitu gani. Kumbe jamaa ni jambazi wa bunduki kabisa. Ni wale ambao wanapanda bodaboda, wanakaba mtu ikiwezekana wanammaliza, wanakimbia. Bwana asifiwe. Akasoma akashangaa. Na wakati anashangaa ni mjamzito, ni mtoto wa 3 sasa. Ameishi naye miaka karibia 10, hajui kama mume ni jambazi. Ndoto ina uwezo wa kuelekeza maisha yako. Ukiomba kwa dhati, Mungu ana uwezo kukuonyesha adui yako. Amen. Bwana asifiwe. Mimi nikitaka nikujue wewe, siendi kumpeleleza mtu. Nikitaka nijue roho gani natenda kazi ndani yako, nakwambia ukweli, sipelelezi mtu, ila mimi nitaomba. Na ninapoomba, kwa sababu najua namna ya kutafsiri ndoto na ninajua sauti ya Mungu ikoje. Mungu akishanitokea tu akaniletea picha yako nikakuona, najua aha, kumbe huyu yuko hivi. Ah, okay. Ah, kumbe roho yake iko sawa sawa sawa. Hakuna haja ya kupambana na mume wako ambaye anakusumbua. Wewe omba ujue nini kinaendelea, kwa sababu ndoto zimebeba siri za maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoota ndoto zote waga zinaishia kuamka. Yaani kuna ile ndoto, wangapi ulishawahi kuota ndoto alafu unaamka oh, ni kweli, kumbe sio. Ndugu yangu, ni kweli, usijidanganye, ni kweli, ila sio kwa wakati huo. Kwenye ulimwengu wa roho vitu vinaendelea. Wangapi ulishaotaga hiyo ndoto? Yaani umetoka usingizini, umeshtuka, unapumua, nyoka kidogo aning'ate, yani amening'ata. Unaangalia ni mzima, amekung'ata kwenye ulimwengu wa roho. Lazima kuna matokeo utaanza kuona. Mwambie mwenzako usipuuze ndoto. Mwambie tena usipuuze ndoto. Lakini kuna ambazo unaweza ukaota ukaamka na ukaendelea kulala. Unanielewa? Unaamka unasema nitakufundisha utanielewa vizuri. Namna ya kufanya ili usisahau ndoto. Kuna njia mbili za kufanya ili usisahau ndoto. Na unisikilize uende ukachukue hatua leo. Kwa sababu naanzisha hii programu rasmi rasmi, naanzisha hii programu. Kila siku ya Jumanne nitakuwepo kuanzia, yani nitakuwa ni saa 4 mpaka saa 10. Nasikiliza kila mtu mmoja mmoja mwenye ndoto, tunatafsiri, tunaweka mezani. Nakwambia hii ndoto ina maana 1 2 3, fanya hivi na hivi, tunaomba. Namna mbili za kufanya ili usisahau ndoto. Namba 1, ukiamka andika ndoto. Uwe na daftari, andika kabisa daftari la ndoto. Hiyo ni kiroho, andika ndoto ndugu yangu. Wewe una mambo mengi. Leo umeota lakini kesho unashangaa unadaiwa vikoba. Ndoto utaikumbuka hiyo? Au wamekujia wakausha damu, au mume amekuvuruga, au mtoto ameugua, au umefiwa. Utaikumbuka ndoto hiyo? Huwezi kuikumbuka. Kwa hiyo namba 1, hakikisha unaiandika hiyo ndoto. Andika ndoto. Kuwa na daftari la la kuandika ndoto. Yaani nunua daftari leo, andika daftari la ndoto. Ndugu yangu, andika. Mimi nina daftari limejaa mandoto mengi sana. Naandikaga, nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona hivi. Hata kama nishasahau, kuna vitu vinakuja kutimia, nasema niliota hili, na kwenda kwenye daftari naanza kukagua na hii niliota tarehe fulani. Alinifundisha mama mmoja, alikuwa anaitwa Mama Jofu. Anasali AGT huko Mbeya. Kila nilipokuwa nikipita dukani ananiuliza hii ndoto ina maana gani? Kila akiota anaandika. Tatizo letu tunasahau kwa sababu hatuandiki. Halo. Halo. Ukiona umepata kiwango cha kuamka na kuandika ndoto, jua kidogo kiroho chako kimeanza kuwa hai. Kwa sababu shetani atakachokufanya atakuotesha usiku wa manane ambapo usingizi ni mzito. Utashtuka, utasikia roho ya shetani inakwambia lala tena. Utashughulika kesho. Pale pale unaposhtuka, washa taa, anza kuandika ndoto. Leo tarehe usiku wa kuamkia tarehe 25 nimeota 1 2 3. Unaandika kama unavyo, unaiandika, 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 unaiandika. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu cha Naumu sura ya 2, ule mstari wa 2 hadi wa 3. Biblia inasema iandike njozi iwe wazi, ili kila isomaye aisome kama maji. Kwa hiyo ndoto unatakiwa uiandike. Wangapi mnaandikaga ndoto mkiota? Kweli? Daftari lipo? Wapi? Safi. Ukimaliza ulilete hapo. Nisome afu nikueleze. Andika ndoto. Andika. Yaani unapoamka andika. Au ukipitiza mpaka asubuhi ukiamka andika, nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi. Bwana asifiwe. Ujue toka naanza huduma hapo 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 Chanika hapo, nishaongeaga na watu watatu naona wanakufa hao. No. Nishaongeaga na watano, wawili wakanielewa, watatu hawakunielewa, na leo ni marehemu. Leo ni marehemu. Mmoja wapo akiwa ni kijana aliyechomwa moto kama mkaa. Nilimwambia wewe unakufa wewe, acha wizi. Nilimwambia hivyo hivyo. Ah, mimi nimeshaacha. Nikamwambia mamake, huyu mtaomboleza huyu, Mungu ameniambia mnaomboleza. Ndoto. Akachomwa moto vile vile. Niliongea na baba mmoja. Alikuwa anatoka hivi. Alikuwa anakuja na RAV4 moja anaiacha pale. Nikamwambia Mungu ananiambia ni kweli, na tena ni mtu aliyenibariki kitu kikubwa mpaka kimeacha kumbukumbu yangu. Alinibariki kitu kikubwa sana chenye fedha nyingi sana, mpaka leo niko nacho. Nilimwambia hivi, yeye anasali dhehebu fulani, ni mtu wa dini hataki kutoka. Nikamwambia Mungu ameniambia, nimeota nikwambie kwamba uko unako sali uame, sio kwamba uje kwangu, hayo ni maamuzi yako, lakini tafuta kanisa la kiroho lenye nguvu, maana nauona kuna mshale mmoja utakapofanikiwa kuwa umepata. Alikuwa anafanya kazi, ni manager wa hoteli kubwa za kitalii huko Bagamoyo. Akamwambia ukifanikiwa tu hautaishi muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza ikampa hofu, akawa anakuja anasali, ila sio Jumapili, anakuja Jumamosi, Jumanne anakuja, anakuja, anakuja na anatoa sadaka vizuri, lakini nikaendelea kumsisitiza, akaona kama namchosha, akaacha. Ilikuwa 2024. Mwaka jana mwezi wa 9, mjumbe wa pale ananipigia simu, alisema mtumishi, rafiki yako amekufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwona dada mmoja alikuwa anaitwa Eleni, alikuwa anakuja kanisani. Alikuwa anakuja na yule binti ambaye tulitangaza uchumba mwaka jana pale, Epi ndiye aliyemleta. Yule alikuwa ameokoka na mpenda Yesu. Lakini kuna kitu nikamwambia kwamba Mungu anasema hivi na hivi. Kwa hiyo uwe makini, hapa kuna mtego uenda ukakuondoa. Mwaka jana naye sema amina. Kwa hiyo Mungu anazungumza, Mungu anasema, usipuuze ndoto ndugu yangu. Na mimi nikikufuata nikakwambia Mungu kaniambia, siwezi kutunga, nakwambia kile kitu unachojua wewe ndio utaamua uchukue hatua au usichukue. Kuna watu wanatokewa na matatizo leo, sio kwamba Mungu akutuonyesha au akuonyesha watu. Mungu anaonyesha vitu. Mungu waga anazungumza, anaweka sauti na picha, unaona itakavyotokea. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo namba moja, andika nini? Ndoto. Hakikisha una daftari zuri kabisa. Ukishaamka iandike. Unapokuja Jumanne unakuja, mchungaji, hii ndoto ikoje hii? Usitume message bwana wewe. Sio unatuma message. Mtumishi, nimeota nyoka amening'ata ulimi. Hivi ina maana gani? Sikujibu. Wewe tulia uje useme hii ina maana gani? Nitakufundisha namna ukiota ndoto mbaya unafanyaje, ukiota ndoto nzuri unafanyaje. Lakini usipopata tafsiri nzuri, kwa mimi mchungaji wako nakuruhusu uje tu nitakufafanulia. Lakini namba mbili, ukiamka, namna ya kufanya usisahau ndoto. Ukiamka usitafute kumsimulia mtu, ila chukua hatua kwa wakati huo. Kwa sababu ukiota ndoto, ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, hata kama hujui Biblia, hujui tafsiri ya ndoto, nikuulize swali. Ukiota umepanda ndege, ni ndoto mbaya nzuri? Nakuuliza, ukiota unaendesha gari, ni ndoto mbaya nzuri? Okay. Ukiota unajisaidia mbele za watu, ni ndoto mbaya nzuri? Sasa usianze kutafuta tafsiri. Nitakufundisha kwa nini ndoto za leo kuna hivyo, iko hivi. Kuna watu mnaota uko uchi, au unaota ukiwa shule ya msingi. Ila kwenye Biblia huwezi ukaitafuta ndoto ambayo inasema mtu fulani aliota akiwa shule ya msingi. Hapana, haipo. Kuna tofauti ya ndoto za kwenye Biblia na za sasa, ila zina maana. Sasa unapoamka, ndoto njema inajidhihirisha. Ukiamka mwambie Bwana. Ni kanuni ni mbili tu. Ukiota ndoto kanuni ni mbili za kufanya, iwe nzuri au mbaya. Ikiwa mbaya, pale pale anza kuipiga, omba kama kichaa, sambaratisha, ngoa, nakataa, haitonipata, aibu haitonipata, sintokufa. Piga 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 piga, haitokupata. Lakini ukiota ndoto nzuri, mwambie Bwana nakushukuru, naomba siku moja itimie. Wakati huo umekwisha iandika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nishaotaga ndoto nyingi mbaya na nazidi kuziota, lakini uwaga nazishughulikia na hazitimii. Kuota sio shida, kuota vibaya sio shida. Je, unachukua hatua? Lazima uchukue hatua kwamba Mungu, kwa hili nasimama, ninakataa alitonipata. Haijalishi unaiota leo, unaiota kesho, unaiota kesho kutwa. Wewe endelea kuomba mpaka unaambia kama ninavyoiota na mimi naomba haitatokea, haitonipata. Ila ukisema ah, basi tu Bwana. Ndugu zangu, usije ukajaribu ukasema ni ndoto tu. Kuna watu walisema ni ndoto tu katika Biblia na yakawakuta. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa 5. Angalia Farao anasema ah, ni ndoto tu. Hakuna ndoto tu. Hebu tufungulie Mwanzo hapo 41 mstari wa 5. Usiseme ni ndoto tu. Ndoto ipo na inakuja kutimia. Na mwendelezo wa somo hili nitafundisha ndoto hatari ambazo ukiziota ni hatari na tafsiri zake, na namna gani ambapo unaweza ukajiepusha pamoja nazo ili zisikukute.
Biblia inasema akalala akaota ndoto mara ya pili.
Akalala akaota ndoto mara ya pili.
Tazama, misuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema, na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu.
Farao akaamka, kumbe ni
ndoto tu.
Kuna mtu unaota alafu unasema ni ndoto tu. Yesu akusaidie sana. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Mzee Saidi Christina ameenda wapi? Yaani akiwa ameondoka nitakachomfanyia atasimulia. Hatakuja kufanya huduma tena hapa. Yaani anakuja kuimba afu anaondoka. Pastor Gideon asiporudi kwenye ibada, sawa? Mwambie mchungaji amesema uruhusiwi kukanyaga hapa. Bwana asifiwe sana. Farao akaamka akasema kumbe ni ndoto tu. Kuna watu mnaota unaamka unasema ni ndoto tu, lakini alichokiota Farao kesho nitakuelezea kilikuja kutimia. Usiseme ni ndoto tu, hakuna ndoto tu ndugu zangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Una swali?
Ambaye ana swali aulize. Kwa sababu hapa nitafundisha. Nimesema hili somo naenda nalo kesho, wiki nzima naenda nalo. Nitakuonyesha walio au ambao nimekwambia ziliotwa ndoto 23 na watu 15. Nitakuonyesha na vifungu vya Biblia. Nitakuonyesha kwa nini ndoto za zamani zinatofautiana na za sasa. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha namna gani ufanye ili ndoto zako zitimie. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha namna ya kushinda ndoto mbaya. Nitakuonyesha. Nitasema vitu vingi. Terevu.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, mimi naotaga ndoto lakini wakati mwingine ndoto zile huwaga
Zina?
yaani nikiota wakati mwingine ndoto ile inafanyaje, inakuwa tunaisahau.
Si nimesema hapa, nimesha kujibu. Haujaandika? Nimesemaje? Kwa nini unaota huku unasahau? Namba moja nimesema asili ya ndoto, lakini namba mbili shetani anaiba nini? Ndoto. Hilo ndio jibu, shetani anakuibia ndoto. Endelea.
Lakini nyingine niliota ndoto. Hii ndoto ni nzuri na ilimhusisha mtumishi wa Mungu mbele yangu ndio ya kwamba nilionyeshwa niko kwenye msiba wa mama yangu, na mama alishafariki siku nyingi, alafu hatimaye watu wanaenda kumzika mama. Hatimaye wakaniambia, chukua mama yako umweke,
Na ukamchukua.
na nikamchukua kweli, nikamshika.
Hatari.
Nilipoamka
Aha.
nikaanza kukemea, hapana, hii hapana, hiki kitu sio kizuri. Nimekemea sana, nikaomba, lakini hatimaye moyo wangu hakuwa na amani. Nilipofika kwenye jioni baadaye nikamzika mtumishi wa Mungu.
Okay. Kabla ya kujibu hiyo ndoto, ukishaota ndoto hata kama ni mbaya, ukaomba, ukaona amani bado, jua unatakiwa uendelee kufanyaje? Kwa sababu amani ndio inayokupa udhihirisho kwamba hakuna jambo baya litakalotokea. Lakini ukiona ukitembea njiani hatua tatu, unasikia ndoto inakuja, nimeota vibaya leo. Unasikia unaogopa, jua bado Mungu anakuambia endelea kuomba. Sema amina. Sasa kuota mtu aliyekufa na kufa tena, kwenye Biblia ukitafuta hamna. Lakini ni ishara mbaya. Kwa sababu pia utakiwa umuone. Ila neno la Mungu linasema hakuna ushirika kati ya waliokufa na walio hai. Hata kama alikuwa ni mamako mzazi, akifa mkataba umeishia pale. Sijui unanielewa? Hauruhusiwi kumuona kwenye maono. Hauruhusiwi. Sasa manake kuona unampokea mterevu, manake kuna tatizo linaingizwa katika maisha yako, ambalo hilo tatizo linatokana na uko upande wa mamako. Yawezekana shetani anataka akuchukue katika mazingira aliyomchukulia mamako. Ndio maana anakuja kwa sura ya mama. Kuna mwingine anasema, ise, nilimuona mama ananielekeza, ananiambia mwanangu vuka maji. Mama aliyekufa hawezi kukuvusha. Ni ndoto mbaya, hata kama umemuota katika wema, lakini kama amekufa lazima upambane, ukiamka uikatae. Sema amen. Sasa ulifanya vizuri kukataa, na ulipoomba ukasikia amani imekuja, maana yake ushindi tayari. Hata kama kulikuwepo na kitu kibaya ambacho kimekusudiwa, hakitakupata Mr. Mterevu katika jina la Yesu. Haleluya. Ambaye ana ndoto hapo inakuchanganya. Mbona msemi? Hamuotage? Au umetobolewa tobolewa macho kama Samsoni? Bwana asifiwe. Wiki wangapi imeota? Wiki iliyopita wangapi mliota ndoto? Inasemaje? Unaikumbuka? Uikumbuke Livinus? Sema. Wakati huo uliza swali linalohusiana na ndoto. Ni tuko na dakika 5 afu tutaomba, kwa sababu pia kuna matatizo mengi yanaanzia kwenye ndoto. Kuna watu unaota ndipo shida zako zinapoanzia, mambo yanaanza kukwama, biashara haiendi, watoto wanaumwa, niliota hivi. Usipuuze ndoto. Uliza Livinus.
What?
Mzee. Sasa mzee alikuwa anafanya watoto sherehe, pamoja na maneno ya kucheka. Sasa watoto wale walikuwa wanajitambulisha. Mwanangu hajui kuongea, ikabidi yule mzee anauliza akamuuliza yule mwanangu, unaitwa nani? Yule akataja jina la mwanangu. Sasa jina la mwanangu
Ndakamka? Unaona hilo shambulizi la kiroho hilo. Umeshampeleka hospitalini mara ngapi? Sasa mko rohoni. Ungekuwa rohoni ungekuwa umeshamleta kanisani. Huyo ni mzee, huyo ni pepo, ni shetani. Halo? Alikuwa anataka apate utambulisho jina lake ili amtese vizuri. Sasa hapo ndugu yangu unaweza ukatoa hela hospitali mpaka zikaisha. Lakini Mungu ameshakuonyesha kitendo cha kumuita halo. Wewe unaitwa nani? Wewe baba ukawahi ukatamka, tayari ni shida. Amepata utambulisho kwa mashetani. Bwana asifiwe. Na bado anaumwa. Amepona, ila anatakiwa kuombewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine? Nuru uliyotaja hapo hapo ulipokaa. Sawa. Wewe sema yoyote ambayo unaikumbuka.
Yaani niliota nimelala na mwanangu kwenye ndoto. Kuna kipisi cha mkono kinakuja kinataka kumchukua nani?
Kinataka kumchukua. Kinataka kumchukua.
Kinataka kumbeba. Yaani mpaka nashtuka nikaanza kusema umeshindwa ushindwe katika jina la Yesu. Yaani kile kipisi kiliposhtuka nikatoka mle kwenye neti mpaka kinaelekea kwa kina yule, kinafuata sasa kwa kina yule.
Unaona kwa macho hivi.
Naona na macho. Ikabidi niende nikawaamsha kina yule. Wewe yule, amkeni, hebu njooni tuombe. Nikawaamsha watoto tukaomba. Akasema mama, kweli usiku wa leo ulikuwa sio mzuri. Mwenyewe nilikuwa naona ila sielewi, nikasema manake leo nitaingiliwa leo nikaanza kuomba.
Shetani alikuwa amewatembelea. Hicho kipisi cha mkono na kiagiza kwa watoro kiwafate. Ukikiona kinakufanya hivi, lazima uje kanisani. Bwana asifiwe sana. Ukiona kinakufanya hivi, lazima uje kanisani. Hiyo mbaya sana hiyo. Shetani alikuwa katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu sio kwamba tu aliota ndoto. Aliota ndoto na akaona nini? Maono. Ilitoka kwenye ndoto, amelala, lakini akaona kwa macho maono. Ndio ambayo nilikuwa nasema Mungu anaweza akakuonyesha, sio kwamba unaota, unaona hivi. Haleluya. Mwingine. Hapa tunajifunza kitu. Mwingine? Halo. Ina maana mnajua tafsiri zote za ndoto mnazoota ni. Sema basi. Hatari sana. Bwana asifiwe. Nisikilize. Kuna tafsiri nitaunganisha hapa. Kuota umekatwa mikono. Kuota umekatwa nini? Mikono ni hatari. Manake unaweza ukawa na mikono ya kimwili lakini mikono ya kiroho haipo. Ndio maana kupata kitu ukakimiliki itakuwa ni ngumu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho una mikono. Haleluya. Kwa hiyo kuota mguu umekatwa, miguu ni umiliki, miguu ni hatua. Manake hatua zako zimekatwa, umiliki wako umekatwa. Alafu unaona umevishwa socks ya tope. Matope manake ni uchafu. Hatua zako zimechafuliwa, umiliki wako umechafuliwa. Bwana asifiwe. Ndoto kama hiyo ukiamka usitafute kupiga simu popote, we pambana, sema anarudisha mguu wangu. Anayetaka, aliyechukua au anayetaka kuchukua na kataa. Ukiota ndoto mbaya kataa. Halo? Mwingine? Ndiyo Mama Zawadi. Amen.
Mimi niliota ndoto ila ni nyingi.
Aka?
Aha. Aha.
Sasa na hiyo nataka tafsiri. Huo si ushindi. Bwana asifiwe. Ni ushindi. Yaani hata kama ukiota nyoka na kufukuza ile ukambatika ukampiga hadi akafa, umeshinda. Amen. Huo ni ushindi huo. Mnapigana lakini mwisho wa siku unamshinda. Bwana asifiwe. Sio zile ndoto unaota umelala na mtu afu unatupa ngumi unampiga mwenzako ya huko. Siku moja nilikuwa nimelala na kaka yangu mkubwa, kaka yetu wa pili, nikaota anapiga kofi, nilimchakaza kofi, alinirudishia mpaka nilishtuka. Pa na moja pumbavu. Pa! Nikatoka usingizini. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine niliota hapo sijaokoka, nilikuwa shule ya msingi. Niliota napiga ngumi nikapiga kwenye tofali zile za kuchoma, mkono ulivimba kweli kweli. Ndoto ni halisi. Usipuuze ndoto. Mwingine, watu watatu tumalize. Ndoto? Nyie hamuotagi wengine? Debora uotagi? Kapepo. Kesho tutashughulika na hivyo vitu wanaota wanasahau. Mwingine? Mzee Saidi uotagi? Mzee Saidi alishasemaga uotagi. Au wote?
Kwamba uliotaje?
Yaani babangu mkubwa amefariki. Na kiuhalisia yani amefariki ni muda mrefu sana, lakini sasa ndoto nimeota amefariki. Alafu kuna msanii mwingine amefariki juzi juzi, yani nimemuota amefariki, ameshazikwa lakini nimemuota amefariki. Ila kuna mama mwingine nilikuwa nimemuota humu ndani ya mshirika wa hapa ndani. Sasa mimi
Ukamwota na mwenyewe amefariki.
hapana, hajafariki. Yaani mimi nikawa nashangaa kwa nini nimemuota babangu mkubwa amefariki, alafu yule babangu mkubwa ameshafariki. Na kwa nini niote huyu msanii amefariki na ilikuwa ni msanii ana kama wiki mbili ameshafariki. Kwa hiyo yule mama akawa yuko mbele yangu ananichekea sana. Sasa mimi nikawa najiuliza kwa nini huyu yani anakuwa anacheka sana, alafu mimi nakuwa na tafakari, yani kama vile nakuwa na mawazo kama vile na huzuni, alafu yule mama yani anajali sana. Sasa mimi nikawa namuuliza unafurahia nini? Yani anajali kupita kiasi. Ni mshirika wa humu ndani.
Okay. Bwana asifiwe. Of course hapa hakuna wema, ni lazima uombe kwa sababu kuota mtu aliyekufa anakufa tena ni tatizo. Na kwa nini wewe uone? Maana yake hilo ni shida. Bwana asifiwe. Ila uwaga kuna kitu wanasema ukishaota mtu aliyekufa anakufa tena, maana yake huyo mtu huenda hakufa kifo cha nini? Cha kawaida. Alichukuliwa tu msukule, miaka yake ilikuwa haijafika. Ukisikia mtu amechukuliwa msukule, hakuna msukule ambao unakaa msukule milele. Yaani msukule maana yake wewe ulitakiwa ufe mwaka 2050, ila unachukuliwa mwaka 2018. Maana yake utafanya kazi, ikifika mwaka 2050 ndio unakufa kiukweli ukweli kule, yani haupo tena. Unanielewa vizuri? Ila unapoota hizo ndoto za vifo, huyu amekufa, sio nzuri. Hiyo ni mauti, kataa. Sasa huyo uliyemuona anacheka huyo, hapo kuna utata hapo. Bwana asifiwe sana. Huyo utatakiwa uje uniambie nimjue. Au utakuja uniambie mimi. Usimtaje hapa mimi. Nijue ili tuone tunamshughulikiaje. Nimpime kwenye kiganja cha Bwana. Asije akawa ni mtambo huko humu ndani. Amen. Bwana asifiwe. Nisikilize, ujue tuko na wachawi humu ndani. Unalijua hilo? Wamo. Wanaweza ukawazania.
Unajua siku hizi kuna wachawi wa vasuti na wachawi wa pakawanja na makeup. Yaani mchawi anatumia mpaka macho matatu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko na wachawi. Ila si jukumu letu kuwanyoshea kidole. Ila Mungu akinipa uhakika na waitaga ofisini na hakuna anayejua, Bwana mama fulani, naona unataka kuharibu kazi ya Bwana, naomba uende kanisa lingine. Anaondoka na hatorudi tena. Ndio maana ukiona mtu amefutika ghafla na alikuwa mshirika wa muda mrefu, jiulize kwa nini ameondoka ghafla. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine wa mwisho. Ndio. Amen. Yaani ndo yenyewe hiyo Mungu alikuwa anakuambia. Bwana asifiwe. Ndo yenyewe hiyo. Yaani hapa hakuna tafsiri, ndo hiyo umeshaiona hiyo. Maana yake binti yako ana roho ya wizi ndani yake. Na ukamsamehe. Hey. Ah, ye. Ipo siku utaamka utakuta hauna figo. Atachomoa na maini aondoke nayo na bandama. Sasa huyo kama ulimuota, huyo ana pepo ndani la wizi. Mungu ameshakuonyesha. Ila kama unawiwa kumsaidia, unaweza ukamleta tukamwombea ili hiyo roho imtoke. Bwana asifiwe sana. Kabisa yani. Yaani umeota na imetokea, maana yake ipo. Kwa hiyo hata kama unaishi naye, unapotoka nyumbani vitu vya muhimu unafungia chumbani kwako. Hata akiiba aibe vitu ambavyo havina nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyie watoto, kwa nini hamtulii? Aaron, kwa nini utulii? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo Mungu alikuonyesha wazi. Ulimpiga kidogo? Ulimpiga hata makofi mawili? Yaani wewe mpole. Ulikuta ameyafunga. Na hujakuta vitu vyako kumkagua. Okay. Sasa uwe naye makini. Ipo siku utakuja utakuta na TV sebuleni hamna. Bwana asifiwe. Bwana nimepanda daradara na kuja kutoa nauli sina. Ila konda ananiacha. Anasema nitakurudia maana nyie mkipewa hela mnakula. Ila ni mkubwa kwa sababu niko form 6. Ilikuwepo kipindi hicho noti ya 500. Si mnaikumbuka? Sasa sikujua nilipoteza wapi. Tumefika kama Matumbi hivi naenda kanisani. Hiyo ilikuwa ni Juma, ilikuwa Jumapili. Konda ananiambia lete nauli. Naambia nakupa. Naangalia mfukoni, nikakumbuka niliota. Sijui nilichomolewa, sijui. Sielewi. Aisee, nilifadhaika nikaanza kuomba pale. Nikafika kanisani. Kabla ya kufika kanisani, mzee akanitumia hela matumizi 75,000. Kwa kawaida nilikuwa ninatoa zaka. Ni hela ya matumizi lakini naitolea zaka. Mimi nimeanza kutoa zaka muda mrefu sana. Siku hiyo nikapiga hesabu kwamba da, leo nipumzike nisitoe zaka. Mungu alishanionya mara kadhaa. Ibada ilipoisha, katika 75,000 nilitoa sadaka shilingi 500. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nikatenga hela. Kuna mama mmoja alikuwa anauza chakula hapo chini Riverside. Katenga hela 5,000 hapa.
Nyingine nikaweka huku. Nikataka niende nile vizuri kuku na nini kama 8,000 na soda Pepsi 9,000. Nikaenda pale, nilivyoenda pale nikaagiza chakula. Nilivyoagiza chakula, mama akaleta chakula. Nikasema ngoja kabisa nimlipe, nikimaliza niondoke. Ile naweka kuchukua ile 60,000 na kitu iliyobaki, nakuta mfuko uko wazi. Bwana asifiwe sana. Naangalia hela zote nimeziweka wapi, ila nimebaki na 5,000. Mama ameshapakua chakula. Ndugu yangu, siku ile nilitenda dhambi kubwa sana. Nilichukua Biblia, nilipita uchochoro, nilikimbia. Nilikimbia, yani nisema Mungu, yani kuanzia siku hiyo sijawahi kupita njia hiyo mpaka leo. Nilikimbia. Nikakuta ile 60,000 na kitu imefanyaje? Imepotea. Nikakumbuka ndoto kwamba lakini usiku nimeota napotelewa na hela. Mwambie mwenzako usidharau ndoto. Mwambie tena usidharau ndoto. Wa mwisho kabisa tumalize, tuombe ili watu waende majumbani kwao. Wa mwisho ndoto. Steve, wewe uta
Mimi nimeota ndoto tuseme naotaga na mambo mengi sio sana. Naota ndoto dadangu amenichukulia. Ila kunakuwa kunakuwa tunapitia tu tunakuwa tunapiga piga tu stori za kawaida basi.
Alikufa kwa ugonjwa gani?
Yaani yeye alikufa kwa nini? Yaani kitendo cha alikuwa anaumwa na mama. Imefikia tu alipokufa akaachia hivi. Imefikia kufa mimi na tunaishi naye kama kawaida, tulikuwa tunaishi kama alikuwa anaumwa, tunakasirika, ila mwishoni sasa alikuwa anaumwa, alikuwa kama kifua, alipokufa ndo.
Sasa unatakiwa upinge hiyo roho ya kumuona dada yako, kwa sababu kile kilichomchukua dada yako ndo kinataka kinakunyemelea, lazima ukikatae. Unanielewa? Nitawapa mfano huu alafu tutakwenda kuomba. Dada mmoja dhahiri. Kwa hiyo hata wewe hiyo unatakiwa uipinge kila mara na umkatae dada yako, hata kama alikuwa dada yako. Ana cha kukusaidia. Mnapiga, yani wewe, yani ni hatari. Unapiga story na watu ambao wamekufa, sio nzuri watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuikatae kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Kwa dakika 3 nataka nikuongoza haya maombi, alafu tutoe sadaka nikuruhusu uende nyumbani kwa Bwana, uende nyumbani. Lakini pia kesho tutafanya maombi kwa wanaosahau, kwa wanaoota ndoto mbaya. Kesho ziko ndoto 700 mbaya ambazo ukiziota ikiwezekana usile, ufunge na kuomba. Ni mbaya. Sema: Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya kunifundisha. Ninasimama tena, ninakataa kila ndoto mbaya ninazoota, ndoto za watu waliokufa, ndoto za kula chakula, ndoto za kuota niko shule. Kwa jina la Yesu ninazikataa. Ndoto za kuota nimepoteza vitu, ndoto za kuota nimepoteza vitu, ninazikataa kwa jina la Yesu, hazitonipata. Kila ndoto mbaya niliyoiota nikasahau au ninakumbuka, ninaikataa, haitonipata, haitonipata.
Haitonipata. Anza kukataa kwa dakika moja katika jina la Yesu. Navunja, ninaharibu kila ndoto mbaya kwa jina la Yesu ambazo Baba tumekuwa tukiziota sisi watoto wako. Tunaota vibaya, tunalishwa vyakula, tuko misibani, tunaongea na watu waliokufa. Tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo ninakataa kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninaharibu kila ndoto chafu, ninaharibu kwa jina la Yesu. Ninakataa, hazitonipata mimi na kizazi changu, hazitonipata mimi na familia yangu, nazipiga, naziharibu kwa jina la Yesu. E Bwana, nakuita Bwana majeshi, ukathibitike kwa damu na kondoo. Naita moto kwa jina la Yesu, naita moto kwa damu na kondoo, naita moto kwa jina la Yesu. E Bwana, tunakataa hizo ndoto chafu. Kataa kila ndoto mbaya ambayo ulikushawahi kuiota, unawaza inakunyima amani. Kwa jina la Yesu ninashambulia hizo ndoto zao kwa damu na kondoo. Ninakataa ndoto za kipepo ambazo shetani anaziachilia kwa ajili ya kuharibu watoto wa Bwana. Ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu na kondoo, ninakataa kwa damu na kondoo, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu. Piga kwa damu na kondoo, ninakataa hizo ndoto katika jina la Yesu, ninaharibu kwa damu na kondoo. Na nguvu yako e Bwana ikatuwezesha katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye tumeomba. Bwana asifiwe. Siku moja niliota ndoto mbaya sana sana, ila niliomba kwa sababu kama mwaka mmoja umepita na nusu na haijatokea. Amen. Nilikuwaga nimeota juu ya Deborah, Deborah Clement, ila sikusema. Kesho nitakufundisha, si kila ndoto unayomuotea mtu unaweza kumwambia, sawa? Amen. Usikurupuke usema nimemuotea. Wewe muombee. Siku moja niliota ndoto mbaya sana kwake sana. Nilitoka kwenye usingizi nasikia ila nikaomba, nikapiga kabisa hiyo roho. Nashukuru Mungu haijatokea. Bwana asifiwe sana. Na wengine na wengine na wengine na wengine. Watu wa Mungu, tusipuuze nini? Ndoto. Ndoto ni bayana. Unajua mimi kuna watu hata kabla ya kurudi nyuma kuacha wokovu, Mungu ananionyeshaga. Juzi niliona mtu mmoja, iko hivi, tuko ibadani, nisikilize. Na huyo mtu maendeleo yake sio mazuri kanisa. Tuko ibadani, yeye yuko anavuta sigara. Kiuhalisia sidhani kama anavuta sigara. Lakini ukishaona sigara unakunywa pombe kwenye ndoto ni ya ukengeufu. Unanisikia vizuri? Unakengeuka. Yaani inawezekana hujawahi kuvuta sigara sio ukasema shetani anajidanganya. Hapana, Mungu anakuonyesha unakwenda kukengeuka. Mimi niliona jamaa mmoja, namuuliza vipi? Sura imebadilika. Yule jamaa mzuri, lakini naona sura imesinyaa na kuwa kama mzee. Namuuliza vipi? Nadhani Pastor Gideon nilikwambia sijui. Akasema, nimeona jamaa mmoja mpaka sura imebadilika. Nikamwambia shetani huyu anamchakaza vibaya sana. Na hali yake itakuwa mbaya. Na niliona, nikampigia simu nikamwambia kuna kitu nimeona. Kesho uje kanisani. Akaniambia nitakuja baba. Hajawahi kutokea. Na mimi nikafutia hapo hapo nikasema shauri yako. Asubiri kwa sababu Yesu haombi. Haombi, na nimemwambia haombi, na mimi mzigo wa kumwombea sina, kwa sababu mtumishi wa Mungu anapokuambia kitu usipotii, maana yake akija kukukuta hauwezi kumlaumu Mungu. Bwana asifiwe sana. Usipuuze nini? Ndoto. Haleluya. Haleluya. Okay. Huyo kijana wetu Baraka alivyokuwa ananisumbua na Sere, mimi nilienda nikamuuliza Mungu, nionyeshe roho za hawa watoto zikoje? Mungu ndo akaniambia roho zao ziko 1 2 3. Fanya hivi na hivi wataondoka wao. Hivyo hivyo. Na kweli Mungu akajidhihirisha. Ujue hakuna haja ya kuuliza mtu huyu ni nani. We omba tu. Mungu atakutokea katika ndoto na atakueleza. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Baba, asante mfalme, katika jina la Yesu nawabariki watoto wako. Ninaomba siku ya leo ikawe ni siku njema. Haya yote waliojifunza wakayafanyie kazi. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Ninaomba neema juu yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mkono wako uwe juu yao na nguvu zako ziwe juu yao. Nabariki wote watakaotoa sadaka, kwa watangulie kurudi majumbani kwao katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukatoa sadaka afu ukakaa dakika 3 tu. Maliza.